Si ni matapeli wanajifanya manabii.
Eh.
Eh, eh, eh.
Mm.
Sasa kitu ilifanya nijue usi nabii ni hii mdomo inanuka makali. Nikajiuliza, jamani, mtumishi wa Mungu ni divai.
Mm.
Tulikuwa wasanii tu hapo Kenya National Theatre. Kidogo si akaanza biashara ya uganga.
Eh, eh. Mm.
Ati anatibu watu.
Mm.
Na ukitaka kujua watu wako desperate kwa hii maisha, manze waka kuna jaa na hakuna.
Mm. Mm.
Au kisha kula hata miraa hiyo taksi nimebaki, ati hiyo ni dawa, kesho yake mtu atapewa.
Mm.
Mtu tu ame nini kabisa.
Mm.
Unaona? Unaona? Sasa alituambiaga
Lakini at least anaacha inakauka.
inakauka hizo shisha hizo nini yake hiyo moshi hizo ni dawa, anything inakaa weird.
Yeah, yeah.
So alituambiaga siku nyingine juu tulimwambia buda, wewe uliacha usanii siku hizi unafanya hii shughuli.
Mm. Mm. Sema ina do.
Ana do mbaya, ana do si mchezo.
Mm. Mm.
Akatuambia, akaanza kutuambia unajua pombe nao ni kitu kingine.
Mm.
Wakati ashalewa akaanza kutu.
Mm.
Ni msanii mwenzetu pia tumekuwa naye Kenya National Theatre.
Mm. Yeah.
Akatushow ati yao ye uchemsha bangi.
Mm. Mm.
Shachemsha,
Mm.
Mm.
unajua bangi ni drug yenye ikichemshwa inakuwa worse.
Mm.
Alafu wanachukua damu ya mbuzi.
Mm. Mm.
But tunastuliwa na ni damu ya watu.
Hey, na unaikunywa bado.
So hii damu ya mbuzi wamemix na hii maji ya bangi yenye ilichemshwa.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ndugu yangu yeye unajua inaingia kama imepiga hivi. So wanaambia msee.
Lakini akupatii mob sana kusiniza chizi.
Wanaambia msee tutaiact hiyo pia, anaambia ni mob, si mob aje inafaa ifanye kazi.
Mm.
Eh.
Ni mob imechanganywa na, alafu wanaambia msee
Mm.
Mm.
hii ukikunywa utaona watu ambao walikufa.
Mm. Walikufa.
Mm.
Eh.
Unajua bangi kitu umeambia ndio naona. Akipiga hivi sipi ya kwanza, ya pili.
Eh. Eh.
Enyewe nikaanza kucheki maanko zangu mazao nyalidedi kukaa.
Eh.
Mzee akipiga naona hizo vitu, alafu anapelekwa tu kwa kashimo fulani, anaambiwa atazikwa 1 week.
Mm. Mm.
But anazikwa 1 hour. Unajua ako bangi.
Eh.
Anatolewa, anaambiwa hii hata ukipigwa risasi polisi atakuwa anakuona na kupigia saluti.
Mm.
Mtoto watu alipigwa risasi nyingi hapa South B, ndugu yangu.
Oh.
Jua anaamini zile vitu, kumbe wale ni matapeli.
Mm.
Mm, mm.
Sometimes unamshow vitu, alafu hizi vitu unamshow, hizi vitu unamwambia ati yeye ni agent.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yeye ana rush anaenda anaambia wale wase. So waga ushamwambia. That's why matapeli kwa kichezea watu akili wanawaambiaga tu vitu zenye na hapo kwenyu kuna mti naiona.
Mm. Mm.
Kuna hii mti naiona. Ni mti ya nini hii?
Mm.
Hii ni mti ya maembe. Ya maembe.
Eh, kitu ya kipumbavu ile.
Kwa sababu unajua sisi wote tushatapeliwa tukikuja Nairobi. Siku mimi nitapeliwa town tu na mimi nitapeliwa Nax hata si Nai na wale watu ati ni nabii.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Eh.
Na uzuri hakunitapeli juu sikuwa na kitu ndugu yangu.
Yeah.
Bali wapigisha PE.
Eh.
Mm.
Unaona?
Oh, wewe kwenda kuboro, mi nilitapeliwa nikaenda kuborodo.
Kuna kwa ile
Yeah.
Nikaborodo ya mzee.
Eh.
wanakuambiaga ndio pale tulikutana.
Eh. But si waganga, hii yangu ilikuwa tu ni waizi wa simu.
Si ni matapeli wanajifanya manabii.
Eh.
Eh, eh, eh.
Mm.
Sasa kitu ilifanya nijue usi nabii ni hii mdomo inanuka makali. Nikajiuliza jamani, mtumishi wa Mungu ni divai.
Eh.
Unaona?
Mm.
Eh.
So waga ni kuelimisha, tunaelimisha wasee. Sasa uganga real
Mm.
Mm.
si hatujui kwa sababu tujaenda kwa waganga.
Mm.
Si tunafanya kitu tumuona matapeli wakifanya street.
Eh.
Hiyo ndio kitu because hata after acting ukienda kwa comment utapata wa nishaifanywa hivi, nishaifanywa hivi.
Mm.
Mm.
So sisi hufanya vitu tunaonanga watu wakifanya, sisi tunachukua hizo vitu tunazidu.
Mm. Eh.
Vitu si ni utapeli tunaonanga.
Mm. Eh, but hiyo ya kubastisha nini na nini ilibamba sana.
So unajua unadanganywa na vitu, unadanganywa vitu ndogo.
Eh.
Mganga na anakuchezea akili juu uko desperate. Kama sasa nakwambia kwa matapeli ukienda, watu wenda hapo ni watu mpaka wasomi.
Mm, mm. Mm. Mm.
Na anatapeliwa na mtu wa darasa la pili.
Aje,
Tapeliwa mtu hata kuenda shule.
superstition.
Unaona?
Superstition waga ni trick. Alafu sasa upate ka nini like mganga anajua magic. Unajua ile kika huu actor huu magician wa US David Blaine. Wewe try kumagine kama unaweza do tricks za David Blaine alafu kwa mganga unaweza kuwa na do.
Mm.
Kwa utakuwa pale uko bwa.
Sasa unajua mganga yeye hahitaji kama matapeli, hawahitaji kukuja kuonesha kitu, au ni brain game tu.
Eh. Mm. Mm.
Ni brain game tu.
Eh, eh.
Ni matapeli wale.
Mm.
So wale ni brain game tu, unachezewa tu akili, wewe ndio unampatia answers.
Mm. Yeah.
Wale ni brain game tu. Kama kitambo tukigrow Nakuru, tukiwa bado wales, kuna jamaa mwingine hapo walikuwa karibu ni wataje jina, tulikuwa tunasikia story zao.
Mm. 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 Mm.
Unajua kitu walikuwa wanafanya?
Mm.
Au unajua kuna wapandre wa kuchomu, wa kukremetiwa na wa kuzikwa.
Mm. Oh, okay.
So wa kuzikwa walikuwa wanaenda wanakata kichwa, wanakuja wanatupa kwa shop yake.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So wakishatupa hapo kwa shop yake, yule mpandre akiamka na stuka kesho. Nakuru hizo mtu yote amegrow Nakuru atakwambia.
Mm.
Anashtuka naambua huyu amerudi. Wao ndo wanakuja hapo.
Mm.
Unajua kwa nini? Lakini kuna mtu hapa chini anasaidia, sijui kama ako.
Mm.
Huyu mtu anasaidia sana.
Mm.
So unajua uko desperate sasa, hiyo muhindi akiuliza anapelekwa kwa huyo mtu.
Mm. Mm.
Akishapelekwa kwa mtu, huyo mtu atafanya tu kitu moja, atasema uko na pesa ngapi?
Vichwa zinaacha kukama. Mm.
Huyu mtu ako na hasira, ulimzika sijui bila nini, bila pesa na wameacha pesa nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Anaingia box, haitawahi rudi. But si ni hao wamefanya hiyo kitendo.
Eh, eh.
Kuna ingine yenye mtu mwenye umeandika kazi ndiye ana plan na tapeli.
Mm. Eh, eh.
Tapeli anakuja hapo. Kama kuna ingine tuliact ya uganga, kama unaweza kwa duka ya Brother OG pale kwa Span 1.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ilituletea noma bana. Noma jamaa alituingilia.
Eh.
Walituingilia sana. Nyinyi mbona mnaharibu kazi?
Mm.
Kuna ile soja mwenye anafanya kazi hapo ndiye anazika kitu.
Mm. Mm.
So Nakuru kuna siku soja amezika kitu,
Mm.
kichwa kitu.
Mm.
So soja ame coordinate nao watu. So after soja kuzika hii kitu, makosa ilifanyika ni hakuambia mganga penye ameizika.
Eh, eh. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
So mganga siku ya kutoa akakuja. Anafanya vitu zake. Hey! Kila shindo hii kitu iko wapi?
Eh.
Ndio akaorganize akamwambia soja enda usimame hapo.
Mm.
Soja akaenda akasimama, but CCTV ilikuwa inawaona.
Mm.
Mm.
So ilionyesha pia wakizika.
So soja ikuonyesha kizika kwa bahati mzuri, ilionyesha kwa bahati mbaya ama mzuri, but coordination yake na soja.
Mm. Eh. Mm.
Kenda kaifukua na akaanguka, nguvu zime ufala tu yani.
Oh. Mm. Yeah, yeah, yeah.
But so unaona hii coordination, hii mchezo na kwa ni inside job.
Eh, eh, eh.
Ni mtu wako ndiye anakuambia na mbona usiende hapa chini uone nani.
Mm. Mm. Eh. Na saa nini, talking of that, saa lazima nikuulize, wewe una believe history ya waganga kufanya watu wakwame?
Maandiko inasema usipo, kama Mkristo ambao ameokoka, maandiko inasema usipokuwa moto we ni mbaridi, hakunaga katikati.
Mm. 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 Eh.
So kama sisi watu ambao tunaamini Mungu kabisa na tunaomba, tunafunga, tunasali,
Eh, eh. Mm. Mm.
tunaamini kama uko kwa Mungu umeshikilia mambo ya Mungu, itakuwa uko huko kwa njia moja ama nyingine.
Mm.
Ni rahisi sana mtu akuumize. Kama uombi, kama upray, ni rahisi sana mtu akurushie hizo vitu akuumize.
Mm.
Vitu zenyewe ziko.
Mm.
Kama unaamini God ana exist, lazima pia uamini hizo vitu ziko.
Mm.